Mama.
Wow, mwanangu Wandwe.
Mama, shikamoo.
Wandwe, marhaba mwanangu. Jambo.
Habari za siku.
Wow, mwanangu Wandwe.
Habari za siku.
Wandwe ni wewe? Ni nzuri tu mwanangu.
Ni mimi mama yangu. Wow.
Wow, mwanangu Wandwe.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu bwana.
Habari za siku.
Ni nzuri mwanangu.
Ndio, za hapa nyumbani.
Ni nzuri. Mwanangu Wandwe. Hivi mbona siku hizi na mgeni yupo?
Ah, mama, tunajua maharage chuoni na nini.
Jamani. Siku hizi umenenepa. Habari za masomo huko?
Ah, salama kabisa mama yangu.
Kwema.
Vare yupo?
Yupo.
Na Johnson?
Johnson ameenda kibaruani.
Kibaruani. Ah. Isanzu bado yuko ndani.
Isanzo yumo ndani amelala.
Ah, basi nikamsalimie mdogo wangu.
Haya tena.
Mdogo wangu Vare. Leo nimeweta tuzungumze kidogo. Najua ni muda mrefu sana nimekuwa masomoni, nimesoma, nimemaliza na kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, nimeshapata ajira na nimepangiwa kituo cha afya Ikizu. Kwa hiyo nimeona nichukue muda mfupi nije niwasalimie, lakini kuna lingine ambalo ni kubwa zaidi. Mama yangu, wakati niko masomoni na mdogo wangu nimebahatisha nimepata mchumba. Kuna mambo tu yameingiliana hapa.
Hongera, hongera mwanangu.
Asante mama.
Hongera mwanangu.
Kuna mambo tu yameingiliana, ningekuja naye, lakini kesho asubuhi na mapema atakuja, tutamtambulisha kwenu, then tutaendelea na taratibu zingine. Ila kesho kutwa naondoka kwa ajili ya kujipanga kuanza kazi.
Haya mwanangu, hongera.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kupata kazi.
Asante mama. Asante.
Lakini naomba ukumbuke jambo moja mwanangu. Kumbuka ulikotoka, kumbuka jinsi ulivyosoma.
Mama, nakumbuka, nakumbuka.
Ujue na mazingira ya kwenu yakoje.
Nakumbuka mama yangu.
Mungu akubariki uweze kupata kazi njema.
Asante sana. Asante mama yangu. Nakumbuka, wala hata msiwe na shida. Nakumbuka.
Yaani mimi hata najua nashindwa hata kuongea. Yaani kwanza nimefly vitu ambavyo nimefly kitu hichi kimoja kwamba umeniletea wewe.
Aha.
Asiwe mvivu kama mimi.
Pale. Na wewe uishiwi maneno. Pale.
Ana maneno kweli.
Ndio mama. Baada ya hapo hata kama miezi mitatu akishamaliza, nafikiria mama yangu.
Ha?
Naamini
Kumbe na miezi 3 anakaa.
anawasaidia. Naamini mama yangu baadaye nitajenga nyumba mjini huko. Kwa hiyo nitakuja niwachukue na wadogo zangu, taishi mjini, maisha ya raha.
Unasema kweli mwanangu? Utajenga nyumba hapa nyumbani hapa kule mjini, na mimi nitakuja mjini kweli kabisa.
Mtahama hapa mtahama hapa mje mkae na mimi mjini mama. Kabisa. Lakini pia kingine mama, nilikuwa naomba yale mashamba ambayo mliuzauza, tunauza wote pamoja wakati ninasoma, nilikuwa naomba uongee na wale watu kama watakubali tuwarudishie hela zao, waturudishie mashamba kabisa mama yangu.
Unasema kweli wewe ndio mwanangu? Unataka kuturudishia yale mashamba? Sasa hivi tunahangaika mwanangu, hatuna pa kulima.
Waturudishie mashamba.
Kila siku tunaombaomba mashamba ya watu.
Eti Haina shida mama.
Acha na kusema. Yaani leo tutafanya hiyo kazi.
Haina tabu. Ongea nao, tuweke mikakati. Mishahara ya kwanza hii tunahakikisha tunarudisha kila kitu.
Haya mwanangu.
Ya, Hilda,
Be.
kama nilivyokuambia kwamba leo umefika nyumbani na hawa ni ndugu zangu. Huyu hapa ni mama yangu mzazi.
Ah, mama. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Jambo.
Sijambo.
Pole na safari.
Asante mama.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante. Asante.
Hapa ndipo nyumbani.
Umesema wewe?
Huyu ni mdogo wangu.
Shemeji yangu.
Anayenifuata.
Shemeji Ken.
Japokuwa alipata matatizo kidogo kama unavyomuona.
Ah.
Miguu yake iliferi kidogo kufanya kazi.
Ah.
Kwa hiyo nafikiri nimeshapata kazi, taona namna gani naweza kumsaidia aweze kutembea.
Jitahidi ili apone. Pole shemeji.
Na yule kule ni mdogo wangu pia anayemfuata huyu. Anaitwa Johnson.
Ah, Jason.
Karibu shemeji.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante shemeji yangu.
Karibu sana.
Na huyo hapo kitinda mimba wetu anaitwa Valentina.
Ah, ndo kitinda mimba. Kwa hiyo mtoto wa kike ni mmoja tu.
Mdogo. Sisi ni mmoja. Kwa hiyo kiujumla hawa ndio ndugu zangu ambao Wamepambana na mimi baada ya baba yetu kufariki.
Vale.
Mama amepambana sana mpaka nikasoma, mpaka leo hii nimepata ajira. Mama yangu mpendwa na wadogo zangu, niliwaambia jana kwamba leo atakuja mgeni, na ndio huyu anaitwa Hilda James ambaye natarajia kufunga naye ndoa muda si mrefu.
Anaitwa Hilda
James.
Karibuni sana.
Na baada tu ya kumaliza,
Hapa ndipo nyumbani. Mimi ndio mamake na huyu mtoto huyu. Huyu ndio mwanangu wa kwanza.
Ndio mwanao wa kwanza?
Ndio mwanangu wa kwanza.
Aisee, mama ulijitahidi. Hongera sana.
Asante, asante mwanangu. Karibu jisikie uko nyumbani.
Yaani kumbe kaka unajua kuchagua hivi.
Asante mama.
Ala, mimi tena wa mchezo.
Mwanangu amka, kaangalie kale kakuku kale. Tuandalie mgeni.
Kuku. Kuku dume jogoo.
Changamka bana, kuna kuku dume ule si wa wapi?
Sasa pale muda wanachemsha maji, yani hapa kila kitu.
Kekundu kekundu kale.
Ah, ila mama una ubaguzi.
Shemeji bye.
Mimi jana nimekuja wala.
Oh, ulikuja peke yako.
Sasa huyu ni mkamwa, umeniletea mkamwani kwa yani jiko lishanichosha.
Basi tunashukuru.
Na huyu bado akienda shuleni nateseka kweli hapa nyumbani.
Alafu bado huyu naye atafutie mkwelima.
Hata hivyo mama.
Ai, Sanzu na wewe.
Tumekuwa wawili.
Yeah. Actually, mazingira nimeyapenda, nyumba iko vizuri. Kwa kweli tunashukuru kwa namna ambavyo mmenipokea na mmenitafutia nyumba nzuri. Kwa kweli nawashukuru sana, hasa wewe Nesi, umejitahidi sana. Kikubwa tuwe na ushirikiano.
Ya, ni wajibu wa serikali kumwandalia kila mfanyakazi sehemu ya kuishi. Tumaini utakuwa umepapona.
Yeah, asante sana. Taarifa kwa wagonjwa. Dr. Wandwe Massebe amekuja. Matatizo yote.
Usijali.
Shukuru sana, tutaonana kesho asubuhi kazini.
Sawa, mimi naondoka.
Haina tabu.
Kwa hiyo mimi naenda.
Haya.
Oh, Nesi, I'm sorry. Hebu weka namba yako hapa. Sawa.
Kaka shika.
Poa, vipi?
Shwari. Kaka, mimi nilikuwa naomba kazi.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe nimeajiriwa.
Sasa mimi utanisaidiaje mimi niajiri?
Nimekwambia mimi mwenyewe nimeajiriwa, sina cha kukusaidia. Kazi nilikuwa nafanya nimemaliza. Oh. Tunaweza kwenda. Tunaweza kuondoka.
Mdogo wangu. Vipi? Mbona mapema sana?
Yaani nyumbani nilikotoka hali ni mbaya. Yaani hamna kila kitu. Hapa nipo na njaa tangu jana usiku sijala. Nipate hata shilingi 500 au shilingi 200.
Sijapewa hela na bosi.
Sasa kaka unataka kuniambia una hata shilingi 200 jamani au shilingi 500. Yaani mimi hapa ndipo na njaa kia Mungu tena. Nipo tu nikaleta pale kwa kina mama. Niseme mimi nikafanya nini hapa?
Najua mdogo wangu una njaa. Hata mimi pia njaa inaniuma. Yaani ni cha kufanya uende nyumbani. Mimi nitakachopata nitaleta nyumbani nitakula wote.
Basi sawa, mimi ngoja niwe nyumbani tu.
Haina shida mdogo wangu.
Salama.
Kaka, shikamoo.
Ujambo, karibu.
Asante.
Ujambo. Karibu.
Asante sana. Kaka mashine tumemkuta.
Kama shida ikatoka, ameenda kumfuatilia mtu.
Kwa nimechemka.
Kuna shida gani?
Hapana, aliniambia anahitaji mfanyakazi.
Ndio mimi mzee.
Mfanyakazi mwenyewe ndio huyu.
Ya, ndio huyo hapo.
Ndio mimi kabisa.
Sasa mashine kwa sasa hivi haipo kama nilivyowaambia. Lakini nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Wewe unajua kabisa pale nyumbani kwangu na mimi mazingira yangu kama unavyojua. Eti kama umempata huyu, naomba umpeleke pale kwangu. Mashine na utamtafutia mfanyakazi mwingine.
Kaka, haina shida.
Mimi naomba ufanye hivyo, mpeleke tu nyumbani.
Mimi nadhani usiogope. Ngoja niwahi.
Haya.
Haya mzee, asante sana mzee.
Haya, nitakukuta nyumbani.
Eh.
Haya.
Nashukuru.
Odi.
Nani?
Johnson.
Ah, Bwana Johnson.
Ah, Godi.
Ai, see, vipi?
Safi sana, vipi?
Tupo.
Asante sana.
Niambie.
Ah, fresh.
Blaza show.
Safi, vipi?
Safi kabisa.
Mhm. Poa, fresh, niambie.
Ah, Godi.
Shwari kabisa.
Vipi ndugu yangu, salamu napewa afu na sita. Tatizo nini?
Amna bana, usijali.
Angalia umri umeshaenda
Wewe nimeitika lakini ndugu yangu. Naona mgeni leo. Vipi?
Ah, nina mgeni kama nilivyopata maagizo kutoka kwa kaka. Sasa nikaona bora nitimize.
Kaka.
Afu baadaye tusije kulaumiana kabisa. Ndo nimetimiza, nimeamua kumleta huyu jamaa.
Sasa ujue nini? Hilo wazo alikuwa nalo blaza, lakini ndo huyu hapa.
Ndio huyu hapa.
Aha.
Inaitwa Baraka.
Ase karibu Baraka.
Asante sana.
Baraka, Baraka. Karibu sana.
Baraka, Baraka.
Pita ndani usiogope.
Asante.
Oh, Baraka vipi? Mbona unaondoka hivi hivi tu rafiki yangu? Ah, umeshapata kazi unanisahau.
Nakushukuru sana kwa kakaangu.
Usijali ndugu yangu.
Ase naona furaha sana ndugu yangu.
Kawaida sana.
Vipi lakini mwanangu, mbona umekuwa kimya sana rafiki yangu?
Majukumu.
Majukumu haya watu wanisahau mimi ndugu yangu.
Na mimi na nyumbani.
Karibu mwanangu, tupate maji ya kunywa. We mwana.
Usijali, usijali ndugu yangu.
Vipi lakini harakati zinasemaje?
Harakati ndio hivyo hivyo, ugumu wa maisha tunakomaa tu.
Kurukuru wayaya kurukuru eye kurukuru wayaya kurukuru karibu kurukuru wayaya kurukuru eye kurukuru waya karibu karibu karibu, nimekuona. Karibu karibu karibu, usiogope, nimekuwa na wewe hatua kwa hatua. Nimekuwa na hatua kwa hatua tangu natoka nyumbani mpaka unafika kwangu. Karibu sana mama. Karibu. Karibu. Sogea. Sogea.
Sogea. Sogea. Karibu mama.
Asante.
Hapa umefika na usiogope.
Naomba unisaidie baba.
Mimi ndio mganga Irizi ya Simba asiyeshindwa na kitu chochote. Na kila kitu utakipata kutokea kwa Irizi ya Simba.
Mahitaji
Sawa?
Sawa, naomba msaada wako tu.
Sawa sawa. Nadhani unataka mume wako akusikilize wewe peke yako.
Ndio, nataka
Na aione familia yake kama choo.
Ndio.
Sawa sawa. Hapo umefanikisha. Sawa.
Nitashukuru babu endapo nitafanikiwa.
Na kila kitu utakachokisema atakusikiliza kupitia kwa mganga Irizi ya Simba asiyeshindwa na kitu. Sawa?
Ndio, na mimi hicho ndicho ninachokitaka.
Sasa dada, ni masharti uyazingatie. Hii dawa hakikisha mtu yote asiione. Shika, asione, na akiona mtu ujue mume wako hana bahati, anaweza kupoteza maisha.
Eh?
Na hii dawa ya pili ninayokupa, nao hakikisha mtu yoyote asiione. Akiiona mume wako anaweza kupatwa na wazimu au kuwa kichaa kabisa katika maisha yake yote.
Kwani hakuna dawa nyingine unaweza kunibadilishia?
Na hiyo dawa, yaani mume wako atakusikiliza ni wewe peke yako, hakuna cha ndugu wala rafiki, yaani wewe peke yako. Na nadhani hicho ndicho kimekuleta kwangu. Nimetoka na wewe hatua kwa hatua, mawazo yako nikiwa nayo mimi. Sawa? Naomba uweke zawadi kwa wazee ili uweze kuondoka.
Zawadi?
Weka kiasi chochote cha pesa ulicho nacho. Sasa unaweza kwenda. Usigeuke nyuma. Ukigeuka umeharibu kila kitu, na mimi utakuwa umenimaliza.
Fatuma! Fatuma! Njoo, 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 njoo. Fanya haraka bwana. Wakati na kuitwa ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafanya huko usafi.
Ulikuwa unafanya usafi? Umeona nini hapa?
Hapana.
Hapana? Hujaona kitu?
Sijaona.
Na ole wako. Ole wako ni useme maneno yangu ya humu ndani. Na unaishi na mimi hujui kwamba nina roho mbaya. Ukisema siri yoyote kwangu. Toka hapa. Kaendelee huko na kazi zako.
Safi tu. Tunaambia mwisho saa 6. Pinda mgongo, pinda mgongo. I say. Nana Akabu jinji.
We Baraka. Baraka.
Nana
We Baraka, Baraka. We kiziwi au?
Jamaa muda wote wewe, yani unafanya nini kwanza? Toka saa ngapi unafagia?
Nafagia. Sasa
Sasa nini? Ona sikia. Naomba ujitambue sawa? Ujaje hapa kucheza. Na ujinga ujinga mimi sipendi. Fanya kazi, kuna kazi nyingine kule ndani, sawa?
Umo?
Sio umo, fanya lako, fanye kazi. Oh, karibu bwana. Vipi? Za nyumbani?
Nzuri.
Poa eh? Mbona kuwa mnyonge sana? Tatizo nini? Baraka!
Na!
Leta kiti haraka. Mama mzima lakini. Mbona kama vile mnyonge? Weka. Nenda huko. Nenda ndani Baraka. Ih. Vale, kaa. Chana na mjinga. Mama mzima nyumbani lakini. Baraka, naomba ujitambue. Mama anaendeleaje?
Mungu anisaidie.
Na vipi hali ya Benson?
Hali yake sio nzuri kwa kweli, inabadilika badilika kila muda.
Sasa tunafanyaje? Kwa sababu jana nimemwacha akiwa na hali nzuri kidogo. Lakini unavyoniambia hali yake bado inasikitisha. Na
Hali yake sio nzuri kwa kweli, hairidhishi, yani inabadilika badilika.
vipi yule kaka yenu mkubwa nani, Dr. yule Wande? Umeshawasiliana naye?
Hapana, tuna muda mrefu sana hatujawasiliana naye. Kiufupi hatuna mawasiliano naye kabisa, lakini mama ameniagiza aniazime simu yako niwasiliane naye ili nimwambie hali ya nyumbani ikoje.
Kwa unahitaji simu kuongea na Wande. Sawa, hebu ngoja niangalie kama kuna salio. Umekali namba zake? Haya, naomba nitajie.
07
07
54
54
31
31
87 55.
87 55.
Inaita.
Pigia hesabu.
Inaita.
Eh, inaita. Huyu hapa.
Halo.
Hello? Nani?
Vale, Vale.
Ah. Hebu usinisumbue sumbue, niko busy kidogo.
Halo. Halo. Mbona kama ongei?
Ya kakata.
Hem, jaribu kumpigia tena.